Tunapogawana inahitaji umakini sana, jambo la mirathi tunapogawana. Ameshaeleza Ilahi Manani na kusisitiza kwenye Qur'ani, tuichunge sana mirathi jamani, tujue dhuluma Mola kainani, tuwaombe sana mashekhe wa dini, tuwaombe sana mashekhe wa dini,
na waliosoma hili lioneni, na waliosoma hili lioneni.
Linahitaji umakini sana, jambo la mirathi tunapogawana. Linahitaji umakini sana, jambo la mirathi tunapogawana. Uelewe vyema tena kwa sheria, hasa kina mama yao kupatiwa. Tusiwe twasema tunaosikia, kisha tukagoma kuwarejeshea. Hii ni dhuluma, waja twawaambia. Hii ni dhuluma, waja twawaambia.
Siku ya Kiyama tutaadhibiwa, siku ya Kiyama tutaadhibiwa.
Linahitaji umakini sana, jambo la mirathi tunapogawana. Linahitaji umakini sana, jambo la mirathi tunapogawana. Ilahi Kahari, waja wako, tuepushe na nari, tupe pepo yako, na wasio tayari kuwa chini yako, ondoshe kiburi wawe kwako. Tushikane kweli na mashiko yako, tushikane kweli na mashiko yako.
Na sunna za kweli za Mtume
Mirathi tumeshaambiwa, tufanyeni haki katika kugawa. Mirathi tumeshaambiwa, tufanyeni haki katika kugawa. Jambo la mirathi tumeshaambiwa, tufanyeni haki katika kugawa. Mirathi tumeshaambiwa, tufanyeni haki katika kugawa. Hili ni agizo lake Subhana katika mirathi. Tuache mizozo tunapogawana, mtu yake haki. Hasa wanaume tunakumbushana jambo la mirathi. Tusiwasakame akina mama katika mirathi. Ni vitabu vingi vimeelezea jambo la mirathi. Jambo ambalo limeelezewa kufanya usawa. Tuache njema kwako tunaomba Mola Subhana. Utughfirie sisi waja wako peponi tuingie. Na haki tupate bila ya dhuluma ulotuambia. Huo ni usia tumeshautoa na imani. Mola